Kuletea Marriage Mathematics ukisonga mbele. Chemsha bongo ya siku ya leo, mafunzo 10 muhimu ya kujifunza baada ya kuvunjwa moyo. Mafunzo 10 muhimu ya kujifunza baada ya kuvunjwa moyo. Ni vitu ambavyo vinaweza jitokeza kwa njia moja ama nyingine, msikilizaji, na mimi hapa basi navalia njuga hili. Sio kila jambo litaenda kama ulivyopanga. Kitu cha kwanza, sio kila jambo litaenda vile ulivyopanga. Watu wakati mwingine, wakati kitu cha pili kwamba watu wanabadilika, na kitu cha tatu, kuwa tayari kuanza upya kwenye maisha iwapo yatajitokeza hivyo. Kitu cha nne kwamba hauna uwezo wa kumbadilisha mtu asiyetaka kubadilika. Na ndio maana mimi hupenda kusema sana, wanaume, usikimbizane na mwanamke wakati ambapo ako on the run, anakimbia. Wewe kimbizana na maono, kwa sababu kukimbizana na mwanamke ambaye anakimbia, ako on the run, hahitaji kuhitaji kwenye maisha yake, basi ujue kwamba wewe utapoteza malengo yako na maono yako. Utakuja kumbuka maono yako ungeyakuza wakati ambapo umepoteza muda mwingi sana kumkimbiza mtu ambaye ako on the run. Ako on the run. Mwanaume anapopata pesa, msikilizaji, yeye hufikiria kukuza familia yake. Lakini mwanamke anapopata pesa, mwanamke anafikiria kuwa independent, atakavyoweza kuishi akiwa peke yake. Hiyo ndio kanuni ambayo inabidi uweze kujua. Mwanamke anapokuwa ako na pesa, anaanza kuwaza vile atakavyoishi akiwa peke yake. Lakini mwanaume anapokuwa na pesa, anafikiria sana kuikuza familia yake. Namba 5, wema wako haumzuii mwingine kukufanyia ubaya. Wema wako hautamzuia mtu kukufanyia ubaya. Namba 6, usipuuzie vihatarishi ambavyo kizungu unasema kwamba red flags, ambavyo unaviona mapema, red flags. Kuna watu waliona tu mapema kwamba huyu mtu ni mwanyaji, huyu mtu hata wakashuhudia kwa macho. Kuna watu ambao wameshuhudia kuona kwamba mtu anaruka tu mwingine hadharani, bwana mimi sikujui, ondoka ondoka ondoka, lakini hiyo ni red flag. Hiyo ndio maisha ya mtu. Hivi vihatarishi watu wengi sana huwa wanavipuuzilia, lakini hiyo ndio uhalisia wa watu. Unapata mtu kwamba na wakati mwingine unapata kwamba mtu ambaye ametulia sana, anahangaika sana, anakutana na mtu ambaye anamsumbua sana. Mtu ambaye ametulia, anaweza kuwa ni mwanamke ametulia, anapata mwanaume ambaye ni kiruka njia, wanasema kwamba kibiriti ngoma, anapiga kushoto kulia, achagui shimo la kuingia, anaingia hadi kwenye majalala ya takataka. Na vile vile unaweza pata mwanaume ambaye ametulia, anakutana na mwanamke ambaye alishakata kamba, anasema kwamba hiyo ni ng'ombe imekata kamba, inakula kokote kokote inakokwenda inakula. Yaani inaweza kuhesabu ceilings ambazo imeweza yani imehifadhiwa kwenye nyumba tofauti, inaweza kuhesabu ceilings, yani macho yake yamepiga picha kwenye ceilings tofauti sana za wanaume. Amelala kwenye nyumba ya nyasi, hiyo nyumba ya matope, amelala kwenye nyumba ya mawe, amelala kwenye nyumba tofauti iliyo na ceiling ambayo ina ceiling, yani amejichafua kushoto kulia. Kisa na maana hata anachokitafuta haezi akieleza. Yaani ni ubatili tu, wasema wenyewe bwana, ni ubatili. Usipuuzilie vihatarishi. Jana nilisema ukutana na mwanamke ambaye wewe unamuomba akupe sex na anakunyima, umepata kitu cha dhamana sana. Anakuambia hadi ndoa, hadi ndoa. Hey, umeangukia. Nazungumza na vijana. Namba 7, usilazimishe kuwa na mtu ambaye unampenda ila yeye hakupendi. Usilazimishe kuwa na mtu ambaye unampenda ila yeye hakupendi. Namba 8, kuna tofauti kubwa kati ya kupendana na kuendana. Kuna watu hawapendani, wanaendana. Hata kwenye hizi nyumba utashangaa watu wanaendana, hawapendani. Namba 9, haujapoteza tu bali umejifunza pia. Kuna mahusiano utaingia nayo utajifunza somo. Namba 10, inawezekana sio wewe mwenye shida, ni yeye. Yeye ndio mwenye shida. Katika siku ya leo kwenye Chemsha Bongo hii, makala haya, wacha mimi nikakusaidia sana katika kidogo kuzungumzia jambo la 10. Inawezekana sio wewe mwenye shida, ni yeye. Watu wengi wakipitia hali ya kuachana huwa wanahitimisha kuwa wao ndio walikuwa na shida na hawafai.
Wacha nikuchemshe bongo lako. Wakati mwingine inawezekana yule uliyeachana naye ndiyo alikuwa hakufai wewe. Usifanye haraka kujihukumu. Kuna wakati ambapo Mungu anakuwa ameona mambo yanayokuja mbele. Ametazama vile mtu anakaa, tabia zake, mienendo yake, yani anavyojibeba, anaona huyu atakuharibu sana kule mbele. Na anaona namna pekee ya kukufanya ubakie salama ni kuhakikisha kuwa anakutenganisha na huyo mtu. Badala ya kujilaumu na kuumia sana, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Learn to thank God in every season. Kimbizana na maono yako, acha kukimbizana na wanawake ambaye yuko kwenye run, anakimbia. IDP. IDP huwa hatulii mahali moja. Ama hao wa Masai wajua wanajua kwamba wakati wa kuweza kuchunga ng'ombe, yani wale ma pastorals, akai mahali moja, anaenda mahali ambapo kuna nyasi. Na kuna wanawake ambao hawawezi wakatulia mwanaume akiwa down. Anaenda mahali ambapo kuna nyasi. Yaani yeye ni wa kuhamahama, wakulima wa kuhamahama. Haezi tulia mahali moja. Na wengi wameumbwa hivyo, usidanganye. Wengi wameumbwa hivyo. Wako very like wako IDP, yani wako pastorals, wanatembea kama ng'ombe za Masai. Haziwezi kaa mtaa mmoja wakati ambapo kiangazi kipo. Chemsha bongo bana. Kumekucha kulichere. Bana.